Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi tena amekuja kumjibu Lukamba hapa.
Battle to battle, man to man, vita kwa vita.
Nakwambia. Amekuja kumjibu Lukamba baada ya Lukamba kuwa amekuja na kusema kwamba Mange Kimambi hajatumia utu kuanza kumdili Romy Jons wakati bato ni lake na Mange Kimambi.
Okay. Sawa. Sawa.
Sasa Mange Kimambi amekuja kumjibu Lukamba kwa kumwambia kwamba eti sina utu. Sasa sina utu, wewe ndo una utu. Ungekuwa na utu ungekuwa unamshambulia kwa kumwaibisha Shumimi kila siku, kisa tu eti hana pesa za kukuhonga kama Cecy.
Sawa.
Kwani ulikuwa hujui mimi ndo dada wa taifa? Sasa unashangaa nini nikiwa dikteta?
Kwamba unashangaa nini mimi nikiwa dikteta? Ulikujua kama mimi dada wa taifa?
Kwa sababu Mange Kimambi, Lukamba anasema kwamba wewe ni dikteta wewe,
Kama ulimwambia pia unawaambia watu wenzako madikteta, wewe tu una tofauti gani na hao ambao unawatajia madikteta?
kwa sababu unanyanyasa watu. Anasema kwamba kwani sasa hujui kwamba mimi ni dada wa taifa?
Okay.
Sasa unashangaa mimi kuwa dikteta?
Sawa.
Eti mimi demu mbovu? Mimi demu mbovu?
Okay.
Ka! Yaani hapo umenichekesha kweli. Umechekesha walionuna pia. Maana mimi na mkeo tunachekana sasa.
Mimi na Cecy.
Tunachekana.
Okay.
Ndio maana kila mtu anajua huna steam naye. Ni njaa tu inakusumbua. Kwa alipomuona kwamba anadunda na Gigimano, watu wakasema, kumbe steam zako ni
Kila raia. Gigi. Unapenda mashape. Okay.
Hivi wewe Lukamba ni wa kusema mwanamke yeyote ni mbovu kama umemuoa, kwamba hivi wewe Lukamba ni wa kusema mwanamke yeyote kwamba eti ni mbovu kama umeweza kumuoa Cecy?
Kwa Cecy ni mbovu. Kwa mwili wake ule baba wake ndo ubovu.
Kwa yani inamzuia Lukamba kumwambia mwanamke kwamba wewe ni mbovu wakati umemuoa Cecy.
Kusema mwanamke yeyote kwamba ni wewe una uzuri wowote. Wakati umemuoa Cecy. Kwa Cecy ndo toleo la mwisho yani kulingana na Mange Kimambi, yani ni mbovu, yani ndo toleo la mwisho, funga kazi hii hapa. Ndo huyu wa mwisho kabisa na kwa ubovu. Sawa, sisi ya maneno yetu.
Anasema kajambe mbele wewe, alafu mimi ni mbovu. Nani kakwambia mimi ni mbovu? Wewe mimi ni hot cake balaa. Nachagua mwanaume, nachagua wanaume tena wa maana. Mwanamke mbovu ni huyo Cecy aliyekauka kama amekamuliwa ndimu, kachunda hadi inabidi akulee wewe.
Yeah. Kwamba ye ni hot cake.
Cecy wa watu
Mange Kimambi anachagua wanaume wa kuwa nao, tena wanaume wenye maana, sio tu mwanaume limali mwanaume wenye maana.
anachagua wanaume wa maana.
Okay?
Ila mimi kitu ambacho sipendi ni kumuingiza. Sasa Cecy amefanya nini jamani?
Yani Mange ndio hivyo. Yani hata kama ukisema utukana naye umeingia bato, afa kana taifa zako zozote, ndugu, mtoto, nani, mke, yani yeye yote lazima ataunganisha.
Mjomba.
Ndio maana ndugu yako moja alifanya hiki na hiki. Yani anaanza kuongea vitu vya hivi vyote. Kwa hiyo hapo kina Cecy wenyewe hawahusiki, kina Romy Jons hawahusiki. Yani wote ambao atakuja Mange Kimambi atakuja awaandike, kwa sababu tunataka kusema kwamba hivi Wasafi nilikuwa na wastai, nilikuwa na wastili, lakini huyu mtu wenu Lukamba amejifanya ni mjuaji na mimi acha nimuonyeshe kwamba naweza. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndugu yangu, sio ushikaji. Haipendezi.
Aise. Anasema kwamba pumbavu wewe, eti kweli ungekula hela zangu? Ule hela zangu, unadhani mimi ni fala kama Cecy? Kwa sababu Lukamba anasema ningekula hela zako mjinga wewe.
Kula zako msaidie watu Mungu, machale yako alikucheza.
Anasema kwamba eti kweli ungekula hela zangu, unadhani mimi ni Cecy? Utakula hela za huyo Chikonda mwenye miguu kama mchimba kaburi. Utasema yangu mizuri sasa.
Amejishtukia na yeye.
Yaani nimemwambia Sesi kwa miguu yake kama mchimba kaburi, sasa utasema ya kwangu ni mizuri sasa. Yaani yeye mwenyewe amejishtukia, yani kama lakini hata ya kwangu jamani. Ukuta ndoga tu mbona nitaniaga sana watu. Ni hatari.
Hii bato ni kali.
Lukamba wamepatana. Na Mange Kimambi hakuwahi kutegemea kama ndio apate hata changamoto ya hivi. Unajua tofauti na kina Zari kuwa wanaandika andika taarifa yani Zari yake tu.
Nazari. Hapo Zari maskini hawana hata taarifa.
Yaani ukijenga si nini nini ndio utaanza kujibizana.
Tajiri.
Si nini nini? Yaani mtu nina gari, nina nini nini Bentley.
Mimi na hela.
Nishinda kuna vimkoba, yani hivyo tu, yani mwambieni huyo naye spika ya bar. Si ni hivyo yani madogo madogo. Lakini sasa hivi Lukamba yeye kajitokeza na kuanza kupambana naye bato tupato, nyumba kwa nyumba.
Ili kweli ni pigo.
Kapata kaweweseka. Yaani ndio ingetokea siku ambayo hii ndio siku ambayo inatokea hivi, alafu tena watokea wengine wanakuwa wanamshambulia Professor J, wanatokea tena hiyo siku ndio Wema Sepetu tena anamshambulia sasa, hii kazi ina changamoto eti. Mbona watu wanaona yuko anatukana huku Lukamba naye kanivaa huyu naye Wema Nesi. Sasa mimi hapa sasa.
Maanake hapo sasa wangejitokeza wote.
Wote kwa pamoja, mbona angesema kwamba hii kazi niache hii. Takufa vibaya. Hadi mwenyewe anakuwa anajisema kwamba sidhani kama atazikwa na raia, labda atazikwa na serikali. Kwa sababu anaona kwamba Mange ndo kata. So watajua atakaye mstiri bana. Sisi tuna kazi nyingi za kufanya. Mange, wakati unatengeneza wadui mpaka watu wakakususia msiba wako. Yaani wakasema kama huyu hamna huyu. Lakini hapo mwili unaga nanili, akishakuwa marehemu hana hatia, unastiri tu.
Hivi kweli tuseme sasa Mange Kimambi si unaona anavyojuana na master. Tuseme sasa amefariki. Kufariki kupo.
Yenyewe si constant.
Watu wataenda.
Kuna watu wanaweza, unajua kuna watu unaona mtu anakwambia sio kwamba unakufa lini nile pilau. Kwa watu wanaona kwa ni yeye kweli? Sio tukasema ni yeye afu baadaye kaja kaanza kutuchamba, wanaangalia ni kenyewe. Watu wanaenda kuaga mwili ndugu yangu.
Kwenye kuwaga tu pale mwili
Ni yeye. Sio ushangaa unasema kwamba wewe Mange nini? Mkaanza kuandika vitu vya ajabu kumbe yupo hai akaja akawalipua. Pumbafu nyie, mlijua mimi. Mtaniweza. Mtakimbia nchi zote. Mange karudi tena. Hatari sana. Lakini Mange yeye mwenyewe kwa jinsi ya vitu maisha ambayo anayaishi mpaka anakuwa anajiamini kabisa mimi nazidi kutengeneza wadui. Najua kwamba natengeneza wadui na watu wengi sana.
analijua yani.
Sasa nishaga. Unajua kuna watu mpaka unakuta kwenye familia zao wanagombana kwa sababu ya vitu kama hivi ambavyo wanaviandika Mange Kimambi. Alafu unachua watu ni kawaida. Umeona? Kwa hiyo mambo, kwa mfano yule mshikaji nafikiri yule alikuwa japokuwa yeye ni halali kabisa amekomeshwa, yule lecturer yule ambaye alikuwa anatembea na wanafunzi, yeye ni halali kabisa, unafikiri atampenda? Yule sasa aweza akampenda. Sasa kama huyu mwanamke ndiye alisababisha mimi nikakosa kazi, kama kweli alifukuzwa kazi. Kwa maana yake anakuwa na chuki na Mange yani ya kufa mtu.